Suratul Infitar imeteremka Makka. Sura hii imeeleza baadhi ya vitisho vya saa ya kiyama kwa njia ya kutangaza kuwa hakika litatokea jambo katika siku ambayo kila mtu atajua nini alilolitanguliza na nini aliloliakhirisha. Tena aya zikaingia kumhadharisha mwanadamu aliyedanganyika na Mola wake mlezi aliyemuumba akamweka sawa, akamjenga kwa namna ya pekee na kwa umbo bora kabisa. Inathibitisha sura kuwa huyo mtu anaikadhibisha siku ya malipo na inatilia mkazo kuwepo malaika juu yake, walinzi mahshum, waandishi. Na ikamalizia kusema kuwa watu wema watapata neema na wapotovu hawatapata ila jahannam watakayoingia siku ya kiyama, siku ambayo nafsi haitoweza kuimilikia nafsi nyingine chochote na amri yote itakuwa ni ya Mwenyezi Mungu tu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
إذا السماء انفطرت،
Mbingu itapochanika
وإذا الكواكب انتثرت،
na nyota zitapotawanyika
وإذا البحار فجرت،
na bahari zitakapopasuliwa
وإذا القبور بعثرت،
na makaburi yatapofukuliwa,
علمت نفس ما قدمت وأخرت.
hapo kila nafsi itajua ilichotanguliza na ilichobakisha nyuma.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم؟
Ewe mwanadamu, nini kilichokughuri ukamwacha Mola wako mlezi mtukufu?
الذي خلقك فسواك فعدلك،
Aliyekuumba akakuweka sawa, akakunyoosha
في أي صورة ما شاء ركبك.
katika sura yoyote aliyoipenda akakujenga?
كلا بل تكذبون بالدين،
Sivyo hivyo, bali nyinyi mnaikanusha siku ya malipo.
وإن عليكم لحافظين،
Na hakika bila shaka wapo walinzi juu yenu,
كراما كاتبين،
waandishi wenye heshima,
يعلمون ما تفعلون.
wanayajua mnayoyatenda.
إن الأبرار لفي نعيم،
Hakika wema bila shaka watakuwa katika neema,
وإن الفجار لفي جحيم،
na hakika waovu bila shaka watakuwa motoni.
يصلونها يوم الدين،
Wataingia humo siku ya malipo,
وما هم عنها بغائبين.
na hawatoacha kuwamo humo.
وما أدراك ما يوم الدين.
Na nini kitakacho kujulisha siku ya malipo ni siku gani?
ثم ما أدراك ما يوم الدين.
Tena nini kitakacho kujulisha siku ya malipo ni siku gani?
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، والأمر يومئذ لله.
Siku ambayo nafsi haitakuwa na madaraka yoyote juu ya nafsi, na amri yote siku hiyo ni ya Mwenyezi Mungu tu.